Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. We have a great show, in fact, a classic show lined up for you. Leo tunataka kuongelea stories za debt management na najua especially now that tunakaribia January, it's 20th January na tuko na 10 days to 2020, inamaanisha maybe tunaweza sema kitu hapa ikuchanue na ikujenge siku. One of our guests tonight is a senior investment analyst with Cytonn Investment. So atatuambia wao ni wa kuangalia kama market iko sawa before uweke pesa yako mahali. So watu wa betting sijui kama mko covered but tunaweza try tuone scope yake inafika wapi. So David King'oo is in the house. Asante. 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 Asante sana. And our other guest is one of my personal favorite comedians, a friend of mine, na my favorite actually, to be specific, my favorite ordinary mwananchi. Alikuwa na stay Umoja, but for some time pia nasikia alikaa mtaa inaitwa CRB. Here with us for the second time, Bernard Odiero. Wazi. Now, nimeshawambia the subject on our show leo ni debt management. How do you protect yourself from debt? How do you enter into debt strategically and how do you get out? Sasa tuko na msee amelive hiyo life na kuna msee job yake ni strategy. Please help me welcome our guests Bernard Odiero na David King'oo. Karibuni sana. Karibuni sana. Asante sana. I think wangekupea job ya handshake. Hiyo ni moto sana. Karibuni sana kwa show. Sana sana David, job yako mi nimeropokwa labda kwa hiyo story ya inaitwaje ya kusema watu wa betting. But what does your scope apply as far as investment analysis is concerned?
Inaingia vile yani government na create a conducive environment ya institution zote yenye zina define what is an economy, yani ina define one maybe na insurance company, ina define one na commercial banks, ina define one na another combination of institutions inaitwa SMEs.
Yes. Yes.
Because SMEs kuna service, kuna production, kwa tunasema service matatu pia is a service SME for example, na bado iko kugenerate story na economy.
Yes, yes, yes. Yes.
So we look at all that, yani vile zina behave in terms of kudrive economy. Kwa hizo ndo forces who drive economy, na pia of course zote zinaangalia vile gava ina behave. So gava ikinyonga pia zinanyongewa, gava ikifunguka pia zinafunguka, hivyo hivyo.
Okay. Yes. Na pia mko na capacity ya kuona wakati do itaenda kuumia, wase watakosa do ama?
Of course sabu unaweza jua vile performance ya hizi institution ina behave. Once umesikia bank zimeenda kwanza performance yao imeanza kwenda chini, of course unajua mbele itakuwa mbaya.
Okay. Yes. Okay.
So now pia unanyonga mfuko yako pia utembe vile inasema.
Sawa, basi kwa lugha ya mtaa investment analyst ni prophet wa msoto basically. Wazi, Bernard.
Yeah.
Bernard Odiero.
Yeah.
Before hata tuendelee, najua lazima wasaulize, ulifuatilia story ya Kamene?
Hiyo tu nilifuatilia chini ya maji.
Alafu ulifika nayo wapi?
Bado nitakuambia tu tumalize hii.
Haya, uko kitu inaumiza wasee wa kawaida. Tumekuleta kwa show cause mi hupenda angle yako ya representation ya hiyo msee wa kawaida mwenye ako mtaa, right? Umewahi kuwa CRB? Unajua nimeropokwa tu tena again. Labda umewahi kuweka huko?
King'ori, sahii kuchukua deni ni kama life of passage hapa Kenya.
Okay.
Ni vile mtu zaliwa, unaoa, unafanya alafu una dedi. Sahii kuchukua loan ni kama rite of passage. In fact, kama mwanaume mwenye hana loan ni kama is not, yani ni kama hayuko sawa kiakili. Is not mentally stable. Mi niko CRB, nimechukua loan mingi kitambo kidogo. Nimechukua loan mingi. Alafu baya loan pia siku hizi kila mtu anataka kukupatia loan, anataka kukupatia loan. Na huwezi acha. Ukikataa vitisho vitisho. So loan pia imekuwa mingi, mara Tala, mara sijui wapi, mara unaweza pata loan hata inajiita na jina yako.
Na shida.
So shida hukuwa msoto ndio huleta kuchukua loan.
Okay.
Mi nishaisota, a true story, nikiwa pale Mukuru kwa Njenga Longa Longa. Nishaisota nikatamani kuchoma nyumba ndio nipigiwa rambe. Serious. Sasa msoto ndio usukuma mtu juu ndio uchukue deni.
Bernard, uchukue deni. Na hapo ndio David unakam. David, hakuna do na kila mtu anapeana loan, si ndio?
Sasa unapata mtu amejiingiza kwa mtego yenye ni ngumu kutoka. Na hiyo inakuja na story ya regulation na story ya Shylocks. How do people draw the line? Watu watasurvive aje? Hauwezi lala njaa na kuna mtu ako na app, ametengeneza app iko na jina yako na anakupea pesa.
Wacha kwanza nikwambie Dr. Kinyanjui kitu. Ukichukua simu ya mtu, uangalie history ya search pale kwa Google, huwezi kosa Tala, huwezi kosa Kolea, huwezi kosa, yani zote ashaweka, anaweka inasema uko listed kwingine hivyo hivyo.
Yes. Yes. Yes, hizo ma app eh. Yes.
So kitu affect wasee sana ni kitu inaitwa multiple borrowing. So, yani unaomba Tala, unaomba hii ingine, unaomba yani M-Shwari, unaomba kazi zote.
Yes.
So hata yenye umeomba kuna kitu pia tunaitanga take home ukienda kuomba loan yani.
Yes.
Wewe nimekupea, umenipea 1,000, si ndio? Na nafaa nikurudishie. So nakuja naongea na best yangu hapa anipea 1500. So unajua itakubidi nikurudishie thao nibaki na punch.
Tao. Punch. Yes.
So hizi multiple borrowing, take home ya msee inaenda ikipungua kabisa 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 kabisa. So unapata chenye anaenda kufanya ile purpose alikuwa anaenda kufanya nayo haitamsaidia.
Aha.
Namba 2 ni ile amount wasee huomba, si unaona? Utapata wasee wengi wana average kama 5000, 10, yani haipiti 10,000, msee ako 7000, 3000, hiyo pesa utaipeleka wapi? Unaona?
Kwa hizo ma apps ndio zenye watu wanaboro.
Ma apps yani ni pesa kidogo yenye hauwezi invest kupatie pesa ingine.
Yes.
So ile amount unaomba pia ina affect msee sana.
Kwa hivyo ni mtego.
Of course msee hujiingiza. Kwa sababu naweza kuambia hivi, hata kuna mtu anaweza kuja aombe ile loan tunaitanga major loan kubwa kabisa, hata mswa mshahara. Of course unajua payslip sasa imenyongwa.
Yes.
Imebaki take home kidogo. So chenye nafanya sasa anarudi huko kwa mshahara ama vitu tunaitanga masalari. Yaani ile loan inakatwa kila mwezi kale kadogo kadogo. Unajua ashafunga payslip sasa.
Yes.
Sasa akifunga payslip utamsikia kwa M-Shwari, utamsikia sijui wapi.
Yes. Yes.
So hivyo si wenyewe ujingi. So it's better wakati unaona unaenda kuchukua loan, fikiria kwanza kabla uchukue loan na itakusaidiaje kabla uingie kwa hiyo mtego.
Okay.
Sababu once ushaingia hapo ndani, kutoka nao si rahisi. Unless uombe uombe utoke ama uze kitu ndio ulipe utoke.
Odiero, mtaani especially hizo deni ndogo ndogo ziufikishanga msee place yenye hata as in unatoka na dirisha kwa sababu hata hapa kwa mwenye duka huwezi pita. Umewahi kuwa na deni yenye haikupatia amani kabisa?
Mara mingi sana. Kwanza kitambo hata deni, hata mama mboga anaweza kukutisha mbaya sana.
Oh, wewe ni survivor. Ehe. Oh, juu ako na kisu.
Ya, si kisu but kama mimi nilikuwa naishi place, mama mboga ako anauza hapa na gate yetu ni hapa. Sasa unapata hata kwenda job inakuwa ngumu. Unaenda job unatoka saa 10 na job ni saa 2. Yaani jua sikuone. Na kuna kitu jamaa amesema hapa ati multiple unachukua kidogo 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 kidogo. Hao watu wa loan ukimwomba hata 1 million hawezi kukupatia.
Yes.
Ati mtu wa mjengo anaitisha loan ya 1 million atakupatia? Na unajua 1 million ukipewa unaweza fanya nao kitu ya maana uinvest nayo. Sasa hapa tumepewa thao 2, thao 1. Inaisha haraka sana.
Sasa kama ukifanya mjengo, mtu angekupea 1 million unaweza fanya nayo nini?
Vitu mingi sana.
Sema moja ndio atuambie kama sema moja. Sema moja.
Naweza jenga plot.
Hiyo is that a smart investment?
Ni smart investment, inategemea unachukua ile plot wapi na kama itakuja na returns ile. Lakini naweza sema tuseme uende umepata kitu kama, sitaki kutumia jina jackpot yani.
Yes.
Umeenda ukapata 1 million hivi instance na hujai kutana na pesa kama hiyo. Usifikirie kwanza kuinvest. Chukua hiyo pesa kama ni shares weka. Unaona kidogo? Jipe like 3 months ama 6 months. Ufikirie ujipigie akili vizuri yani ile pesa.
Pesa imekaa tu.
We unaweza
Pesa pale vile umeweka kwa sababu acha nikwambie kitu. Kuna kitu watu mtaani walikuwa wanaita kukata mkia yani. Ile pesa ukishaipata kidogo unanyoa ama ni 1 million utakata 100K kidogo hapo ufurahishe mabest. Of course umekuwa na madeni.
Utese nayo kidogo.
Na kuna wasee hapa umekuwa kiongolesha nini, umekuwa tu wendo wanakubeanga kitu, so nataka bado kuhapa.
Kuangalia.
Weka hiyo pesa mahali kama unanunua shares ama unaweka wapi, place itazaa pia, lakini place formal yani, place iko na structure ndio ununue shares.
Yes.
After 3 months ama 6 months utauza zile shares zako, unatoka hata umepata kama 100K juu. Sasa utakusha consult marafiki, naweza weka hii pesa wapi? Unaona? Naweza invest wapi? Na niko na pesa na imekaa. So ukienda kuitoa itakuwa na kitu juu ya kukata mkia na ile milioni yako imekaa, sasa utainvest.
Yes.
Lakini ukipata tu pesa hivi pap, unataka kununua plot, umekimbia yani, hata hujui ni wapi.
Aha.
Huko umegongwa, hata pesa inaweza kunywa ma.
Naweza kunywa maji.
So weka kidogo, fikiria, then kuja sasa.
Odiero, are you ready for 1 million?
Yeah.
Like mtu akikupea sahi, shika.
Yeah.
Uko ready?
Hakuna mtu yuko ready for 1 million. Mimi niko ready for 1 million, yeah.
Uko ready? I think na I need to share something kidogo tu. Tumekuwa tukifanya journey fulani ya refugees na nilienda Kakuma early October.
Last month. Na tulisema tuna support na nitwaje what we have, kitu kidogo. The last time we raised money kwa show, in fact nilicheki wasee wakiraise hata one bob, one bob, one bob, na tuliraise over half a million. Mi request inakuanga simple sana. Please tukamini pamoja for these families, our refugees. Na ni very simple. The M-Pesa details ndio hizi hapa kwa screen. You go to your M-Pesa, unaenda kwa lipa na M-Pesa, pay bill. The business number is 329378. I repeat again, 329378. Account number weka Wicked Edition ndio tuweze kutrack ile contributions zenye sisi kama squad ya Wicked tumecontribute. Weka Wicked Edition, alafu unaweka amount, pin yako ni siri yako. Alafu itakwambia United Nation High Commissioner for Refugees wamepata contribution yako. Tufikisheni hii kitu mita kama wase wa Wicked Edition tukiendelea kufunga mwaka na show. Otherwise we are coming back with Bernard Odiero na David King'oo in a bit. See you in a few. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. Leo tumeamua kufocus on strategies za kujitoa kwa deni ama kutojiingiza kwa deni ama how to manage your situation very well. And we always try as much as possible to cover different angles of the conversation. Now, one of our guests ni senior investment analyst with Cytonn Investment, David King'oo, ladies and gentlemen. Asante sana. And for those, if you're joining us right now, our other guest is, like I said, my favorite ordinary mwananchi. And I say that with very specifically. In fact, something I've not told you, Bernard Odiero is one of the people we are coming back with next year in the new version ya Wicked Edition. Aki ya nani, you can't wait to see that. Bernard Odiero na wase wengine kadhaa na some of the things that we advertise on my Facebook, inaitwaje, my social media platforms. By the way, come through hapo, join the conversation yenye tunaongelea sahi, #TheWickedEdition. Tuendelee na hii story. Bernard Odiero pia ako in the house. Thank you. Thank you. Thank you. Before niende kwa Bernard, David, kuna noma fulani hapa. Like msee ukieka 1 million, ama okay, tuseme acha turudi kwa Odiero. Ukiweka 10,000 umeilock. Ukilock 10K ni yako, si ndio? Hauwezi tumia, but unaweza enda uchukue deni, right? Juu unajua uko na 10K imelokiwa mahali, si ndio? That is something that happens. Sure. Na you seti wase sana. You borrow money on money. In fact, kuna borrowing money kwa do umeweka na kuna borrowing money kwa do una imagine utapata. Kuna msee hata anaweza borrow do juu amejikuna mkono anaweza okota do. How do you manage such?
Kuna kitu fulani inaitwa, tulikuwa nasema hivi, ukipeana mkopo ama ukipeana loan, tulikuwa naita the way you borrow determines the way you will pay.
Yes.
Unaona?
Okay.
Yaani vile utaomba inategemea vile utalipa.
Yes.
Ukiomba design ita reckless, yani kulipa itakuwa bado reckless, itakuwa noma sana. Mtasumbuana na huyu mseme kupea do sana.
Okay.
Yaani inamaanisha umeomba ile pesa hukuwa na purpose, unaona?
Okay.
Number 2, yani vile utaenda kulipa koza hukuwa na purpose, hakuna mali ulipeleka hiyo pesa, hukuipeleka kitu any constructive.
Yes.
Usiombe loan uende kufanya vitu yani social welfare.
Mtu huwezi tesa na pesa ya loan.
Stick to loan. Hauwezi pesa na pesa ya loan.
Na ukisema mtu asiborrow kwenda kutesa, mtu kama Odiero anaweza borrow aende atese na ugali. Si hiyo ni basic, hiyo ni basic need.
Yani ni basic need to this extent. Yani kuna kitu naitangwa pocket to mouth yani.
Yes.
Yani ile pesa umetoa kwa mfuko ukaenda ukaekelea kwa meza ukakula.
Yes.
Isikuwe hivyo. Kama unataka kufanya ma investment mambo ya biashara, ile pesa chukua weka kwa biashara, biashara ikupatie ya kukula na ingine ya savings hivyo.
Okay.
Then this country, yani culture yetu hatuna mambo na savings. Saving is not, yani si kitu yetu sana.
It's not a culture.
Sisi hupenda tu kuspend yani. Unaona? Savings culture bado haijakam vizuri. Na haijakam vizuri sababu hakuna avenues za kuonyesha unaweza save. Vile ule msa aliuliza pale yani hawajui, yani kila mtu wako tu nani kutoa kutoa kutoa, ni M-Pesa iko, agent iko, kila mse.
Yes.
Ile section yao ya kusave nayo haijailetwa vile, yani vile section ya kutoa pesa ililetwa.
Yes. Okay.
Now wing ya savings ingeletwa hivyo hivyo ingekuwa mzuri pia.
Okay. Kuna wasee wao argue that ukijipata umesota, una get, you are not supposed to downgrade. Kama uko kwa nyumba ya 50K Na umejipata do yako imeshuka mpaka 50K, usi downgrade, ng'ang'ana kimwanaume. Na hiyo inaingiza wasee kwa noma juu unapata unaenda kudig kwa negatives, kwa negatives, kwa negatives. Does it mean that sasa to introduce angle ya faith hapa, ukijipata in a financial situation, because you pata kila msee, no one is immune to that, unaget? Kama especially kuna conversation wasee husema sahii healthcare system ya Kenya ni mbaya sana, such that mtu yote ako kwa middle class, you are a disease away from poverty, right? So let's say umejipata kwa financial situation, is it advisable saa ingine udowngrade, ubalance na the times, ama you work harder, uendelee kuteseka mpaka mahali vitu zitakuwa poa?
Kuna research fulani ishaifanywa na hizo maneno ilikuwa inasema mtu akishuka, yani income yako ikishuka kidogo, mtu ashuki, anaka parallel, yani ainuki literally, anakanga parallel, ainukangi.
Yes, unakaa hapo.
So kama ulikuwa unaishi nyumba ya 5K, huyo mtu alikuwa aenda nyumba ya 7,000, lakini income imekuwa shida. So literally mtu ako structured, atakaa hivi, ataishi nyumba ya 5,000.
Yes.
Lakini now in the real situation, kama situation imekuwa mbaya, unashuka kidogo pia expenditure zako. Hata nyumba unaweza hama uende chini, as long as umeenda chini ukijipanga vile utainu.
Okay.
Usiende chini ati umeenda kutulia chini, uende chini ukijipanga vile utainuka. Unaona? Na hata hizi vitu watu wanasema, yani busy imeenda chini kidogo ama income yako imeenda chini kidogo, so umeshuka pesa ya yani nyumba pesa kidogo. Lakini pia kuna hizi loan zinapeanwa. Wale wasee wanakwambia wanaweza kupea loan ya 10K. Kama umeketi chini ukapiga hesabu yako vizuri, unajua nikichukua 10K ndeka kibanda ya hata kama ni mayai ama yani business fulani tena tunaweza anza. Hiyo first loan, unajua, loan number one. Loan number one ndio loan, loan number two si loan. Unaona? Ile loan number one chukua uende ukafanya kitu kidogo, itakuinua. Lakini umeshuka chini, umeanza kuteremsha maisha yako, umechukua loan number one, ukachukua loan number two, ukatop up loan number one, ushaanza kwenda chini kabisa.
Yes. Odiero, mi na wewe tunaweza share common story ya vitu Nairobi imetufanyia, si ndio?
Yeah.
Na wewe yako hata si tafadhali, especially kama sahi tulikuwa pressure ya madem ya do, na hiyo inaingiza wasee kwa loan sana. Mazee unaweza chukua loan uende utese weekend mzima, halafu ikifika Monday ndio unaanza kurealize umeingia hesabu mbaya.
Hiyo ni kweli.
Kuna kitu ingine Nairobi imekufanyia especially na deni other than mama mboga?
Deni imefanya nikalala kwa baridi, na deni pia ishaifanya, yani heshima urudi chini. Heshima urudi. Imefanya vitu mingi, deni imeshafanya vitu mingi sana.
Mtu anakutafuta sasa kama pesa yenyewe.
Mtu anakuta, unajua sasa hata nyumba yako unaogopanga kurudi. Mtu anakutafuta kama deni umechukua, umeomba mtu direct, achana na hizi za social media unaweza epa. Wanakubembeleza my dear, my dear, my dear, my dear. Lakini sasa kuna deni nimekuomba, unajua mali naishi. Unakujanga kila siku. Unataka pesa yako. Sasa deni kama hiyo ndio mbaya sana. Ishaifanya hata nikaepa, unaweza epa nyumba yako for one month, unaenda exile. Watu wanaenda exile juu wameua, wewe unaenda exile juu ya 2000. Sasa deni ishafanya vitu mingi sana, vitu mob sana.
Ukienda exile, ukijipata kwa situation umeenda exile juu ya 2000 na nyumba yako ni 5000, hata ni huyo jamaa anapata profit.
Hata ni hiyo, hata heri ni vile tu sasa watu wengine waelewangi, umwambie nitakupatia pesa yako. Ungekuwa mnaweza discuss mkae tu chini na mtu ulichukua pesa kwake, mwambie tu heri sasa ishi kwa hii nyumba. Juu ni mingi hata kushinda hii.
Aishi mpaka pesa yake ishe.
Mpaka pesa yake ishe. Na kuna kitu unataka kuuliza hapa, amesema ukichukua loan ufungua biashara, weka mahindi. Unajua biashara pia ufunguangi tu imenuka tu pup. Inaenda.
Iko na time.
Iko na time yako, unaweza fungua iende kabisa ukule mahindi hapo peke yako. Hiyo pia sasa unajua unafaa uangalie.
Na that's where you come in. As far as investment is concerned, mtu ukichukua pesa ya deni, si ndio? Hii pesa unafaa uilipe na ujilipe kwa sababu unaifanyia kazi, right? Strategy ya investment especially kwa pesa kidogo kama hiyo inakuanga gani?
Ukijaribu kuangalia pesa mali umetoa number one ndio hiyo, sababu ukienda kwa unajua loan vile inawekwa interest, inategemea na research mingi vile economy performance ya economy iko.
Yes.
Utapata loan kwa online itakucharge kama 10% per month, unaona? So per year itakuwa 10 times 12 ni 120, si ndio?
So utapata wapi 10,000 uende uweke ikuzalie kila month karibu 1,000? Juu si 10% ya 10,000 ni 1,000.
Yes.
Hiyo ulipe loan na basi ikuzalie kama 3K yani, na ni month ya kwanza ndio 1000 urudishe loan, 1000 ukule, hata 1000 nyingine hizi lipa nyumba of course. So, so hizo challenges ziko, lakini ukienda kwa commercial banks, unaona, watakwambia wao wana charge for example 13% per annum.
Okay. Per annum. Yes.
So chukua 13% divide by 12, the cost of borrowing ambayo hiyo cost ya borrowing itatoka kwa hiyo biashara yako.
Yes.
So itakuwa 13 divide by 12, si ni kitu around 1%. So 1% ya thao ni ngapi?
1% ya thao.
Ama 1% ya 10,000?
100.
100, si ndio?
Yeah.
Si ni so?
Yeah.
Wewe unaitika tu hata wewe.
Ni 100 ama?
Yes.
So ile so sababu umetoa kwa institution iko regulated vizuri, utaweza kuirudi biashara yako itaweza kupata so na so plus pesa ingine juu.
Yes. Yes.
Number two, kama umekuwa a friend to a commercial institution, watakwambia tukupatie loan lazima ukuje pengine na security. Unaona? Watu unda group tu. Unasema wewe unatoa 1,000 ama 200 kwa wiki, tukipiga haso kwa wiki tukushanye 200 mbili, unapata mko na kama 3,000 kwa wiki. So per month itakuwa kama elfu kama sio ni 12,000.
Yes.
So mnaweza enda nyinyi sasa mwende mwingie kwa sacco fulani ama bange za group, mpatiwe pesa mgawane, mwende muinvest. So yani lazima ufikirie out of box kabla uende kuface loan.
Okay.
Na uconsider hizo vitu.
Yes.
Security kama una, unaweza enda kama group. Ni wapi utatoa hii pesa? Utatoe Shylock hata kupiga 30% per month. Hauta manage 10,000 haiwezi zaa 3,000.
Haiwezi toboa.
So tafuta institution ndio unaweza kuomba ndio ile cost of borrowing upunguze kidogo kidogo.
Okay. Okay.
Na sasa mtu kama vile wewe sasa umesomea, naweza enda nisomee ndio msoto isiai ingie. Wewe vile unajua sasa, wewe unaweza sota na unajua hizi vitu.
That's a good question, by the
Sure.
Yeah. Unaweza somea.
way. We usota?
Mimi sote si mimi mtu wa kawaida, lazima upige balance.
Unasota na hiyo information. Na sasa Odiero, na Odiero sasa.
Sasa yani namaanisha yani ni strategy ya maisha. Kwa siwezi kuambia hapa utaenda ufanye biashara ipick up at once.
Yeah.
Hiyo ni kusota pia. Yani kabla uchange ile biashara tena inuke, bado utakuwa in a situation of financial crisis.
Yes.
Financial crisis tunaitanga kitu inaitwa subjective sana yani. Unaweza kuwa na shilingi 100 lakini haujasota. So, huyu anaweza kuwa na 2,000 lakini hajasota. So lakini lazima ukuwe always uko strategic vile utajikeep kesho yake.
Ideally, in a saving culture, in the net amount of money you make, how much should you strive to save?
Number one, ukipata nyumba yako inachukua 30%, you are doing a mistake.
Nyumba yako inachukua 30% of your,
You are making a mistake.
unakaa vibaya.
Unakaa vibaya.
Nyumba inafaa, rent inafaa ikuwe what percent?
Less than 10%.
Less than 10%.
Uko ma 5 hivi.
Unarudi kumukuru sasa. Anyway, yeah.
Aya, at least 15% usave na usishike.
At least 15%.
Yes, 5 save na utashika.
Niko na best yangu anaitwa Cliff wa Stanbic. Alikuwa ananiambia hesabu fulani, tell me how realistic this is. Ati if you spend 50% of your salary, 50 as in usipite 50, una get for 5 years. Inamaanisha ukifutwa job you can survive for the next 5 years bila job. How realistic is that?
It's very realistic. Na ukipata do, the first thing kwanza save, then spend. But unajua si uspend alafu na save. Sema hapa unapatanga 10K per month. Unajua hiyo job ikatika uanze kupata 3K, unajua tutakuzika. Bado utakuwa tu area. So kama ulikuwa una survive na 3K na ulikuwa na 10K, so 7K ungekuwa una save. So yani kachi, yani ukishapata do hivi, the first thing you do, save kwanza, ng'ang'ana na madeni. Unaona?
Okay.
Save kwanza na ung'ang'ana na madeni. So situation yako ukisave 50% of your salary, of course uta survive the next a few years before ujipange tena. Vile unasema middle class wako a click of button to poverty, because saving culture now iko chini kabisa.
Yes. Okay.
So ukipata do, the first thing save then spend. Lakini unajua si ukatamkia, si uspend alafu tuna na save baadaye.
Okay. Sawa sawa. Before I let you guys go, najua Odiero hata umeona pesa mpya?
Mara moja moja.
Pesa imeenda wapi? Pesa imeenda wapi? Pesa imeenda wapi, bro?
Of course, pesa vile upigwa kwa economy, unajua pesa sasa ni in a layman's language yani.
Yes.
Ni vile kama tuseme Na buda yani ama mzae ndio ana earn, kwa hiyo yani ndio breadwinner.
Yes.
Vile anawadishia do, yani vile we enda uweke biashara pale, uende ufanye. Yani vile anapeana hiyo pesa ndio nasikia boys anasema niko na do, ama sister anasema niko na pesa. Gava iko hivyo. Gava ndo buda.
Yes.
Lazima i create an environment ya wasee kwamba malo unachukua mat, yani ataambia commercial bank tupunguze cost ya interest, yani ndio wewe uende uchukue loan, ununue gari ikuwe kwa mtaa, gari uemploy vijana kawa watatu, hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Lakini wakati structure ya gava haiko fiti kabisa, pesa kuingia kwa economy itakuwa no. Haya, vile wanaenda wanachukua pia wanapiga miradi, na zile miradi ni international. Ukienda pale SGR tunapiga SGR, lakini wako pale ni wasasi wa Kenya. Ungekuwa ni wa Kenya wako pale hivi, ungekuwa unajua best yako anafanya SGR, si ndio?
Yes. Yes.
Hapa ungekuwa na kila mtu at least out of 10 wase watatu wanajua wase wanafanya hiyo job.
SGR.
Lakini sasa unaweza kuna watu wase 10 hapa, unajua nani anafanya hiyo mtaa? Hakuna. So ile structure lazima ikue ina
But niliona mtu kaa Jet Li, mtu unajua?
so ile structure gava ikipanga structure vizuri itaingiza do na watu wataanza kufanya biashara, lakini we give it time vile imetoa interest rate.
Yes. Okay.
So we hope sasa wase common wataenda na kuborrow mat wase, for example tu msa anataka kuanza kinyozi yake big, employ wase kaa tano, ataanza enda bank apewe do sasa.
Yes. Ah, wapi makofi yao mazee? Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Asante sana David for coming through. Bernard, asante sana.
Yeah.
You'll see a lot of Bernard na mwingine anaitwa Coconut and very many others. I think mwingine anaitwa Jerry na wasi wengine. It's a concept that we want to try out next year coming through na itakuwa poa sana. You can trust me on that. Alafu vile tumesema, tafadhali tunaweza endelea na bandwagon ya kusaidia hiyo cause yetu ya marefugees ya UNHCR. Sema kama hii season ya December, ukicontribute maybe wanaweza enda kwa course ingine ya kupata food, but sasa Wicked Edition we focused on education. When we started this course tulisema tuna focus on education. For example, ndio yenye tuna pool inafaa iende kutengeneza tuseme classrooms for ase. Kama nimewambia ase wako na shule yenye watu wanaenda in shifts, mimi sijawahi sikia kitu kama hiyo. So tukicontribute kitu yote uko nayo, as much as your heart is willing to give na yenye tu uko nayo, hata kama ni one bob. Niliona wasi wakitoa one bob na tulipitisha over half a million. That's progress. Nisaidieni tufikishe hii kitu mita. The details are here on your screen. That said, that's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.